Majani chai tumeweka bei sawasawa, kahawa tumeweka bei sawasawa, barabara, mambo ya hospitali, ile program yetu ya SHA kuhakikisha ya kwamba mwananchi tena asiuze ng'ombe yake ama shamba yake kulipa gharama ya hospitali. Tumesema gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya, na Wakenya wote, sio wale walio na kazi, sio wale walio na pesa, Wakenya wote wasajiliwe ndani ya SHA na serikali itagharamia gharama ya matibabu. That is our commitment, na hiyo ndio tunataka tufanye. Sitaki kusema kuzidi hapo. Leo nimefurahi sana kufika hapa Murang'a mara nyingine tena. Nitarudi hapa kwa zile kazi zingine. Gavana wenu amesema tupange mambo ya Special Economic Zone na Export Processing Zone. Tayari tuko na Special Economic Zone na Export Promotion Zone 6 ambayo tumeanzisha kama serikali. In just the last 3 years, we have a special economic zone here in Murang'a, we have one in Kiambu, we have one in Kirinyaga, tuko na moja Nakuru, tuko na ingine Eldoret, tuko na ingine Busia, na tuko na ile Dongo Kundu ya kule Mombasa. Tumetoa pesa ya serikali kudevelop those zones. Ya Kirinyaga tayari iko tayari. Ya Busia is almost 90%. Yenu ya Murang'a ilichelewa kidogo kwa sababu tulikuwa na matatizo na shamba, lakini tumemaliza matatizo na shamba, sasa iko 30%. Before the end of this year tutakuwa tumekamilisha. We have committed 500 million shillings kwa special economic zone yenu ya Murang'a hapa. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunapanga nafasi ya ajira, na ajira inapatikana kwa njia nyingi. Kule kwa affordable housing, mumesikia vile waziri wangu Alice amesema affordable housing peke yake tunaajiri vijana 640,000 Kenya mzima kwa program ya affordable housing. Tumepanga vile vile maneno ya digital jobs. Vijana 300,000 who were not working in 2022 are working today. Pale kwa export of labor ama tunaitwa overseas jobs, we have 543,000 young people today working outside our country kwa sababu ya hiyo program. We have close to 1.8 million young people who are not working 3 years ago, they are working today. Na tunazidi kuhakikisha kwamba tunapanua nafasi ya ajira. Na tulisema pale kwa affordable housing ikipatikana ajira, tunaajiri vijana. Whether they are architects, engineers, plumbers, quantity surveyors, electricians na wale wengine wote. Si tulikubaliana wera ni wera, ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ikipatikana kwa affordable housing ni kazi, ikipatikana kwa digital jobs ni kazi, ikipatikana overseas jobs ni kazi, ikipatikana kwa industrialization ni kazi. Na sisi sio watu wa kuchagua jembe, si ndio? So we are going to make sure. Na ukiona mambo ya industrialization, industrialization does not take place only in a special economic zone. Industrialization takes place across Kenya. Ukiona affordable housing, we are industrializing kwa sababu we have more steel companies producing. We have more cement companies producing. We have more construction companies undertaking work. So we are expanding industrialization beyond special economic zones because that is how we move the country forward. Na tutashirikiana na tutafanya kazi kwa pamoja. So mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha hapa Murang'a. Mimi nitakuja hapa tena na tena na tena mpaka tubadilishe hii Murang'a. We must change this Murang'a. Wakati hiyo tunabadilisha Kenya mzima.
Nyinyi mnanielewa? So that is how we are going to move the country forward. Na nawauliza viongozi wote, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hawa wananchi wanajua vile watatupanga, na kila mtu anapangwa na ile kazi amefanya. Kama hujafanya chochote, kazi yako ni makelele, kazi yako ni matusi, kazi yako ni siasa ya kugawanya watu. Hawa wananchi wako na akili, watapanga kila mtu na kazi yake. Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake. Hawa wa kuongea maneno mingi, mimi nitakutana na hawa hapa mbele, nitawauliza maswali magumu, watashangaa. Sijui kama tunaelewana. Yes, hapa mbele tutaulizana maswali magumu sana. Hawa watu wanatupiga makelele, oh sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Ati ndio kazi kubwa wamefanya. Hiyo ni kukosa akili. Kutafutia mtu jina ati ni kazi. Si mtu atapimwa na ile barabara ametengeneza, ama shule amejenga, ama soko amejenga, ama affordable housing. Kuna mtu atapatiwa kazi kwa sababu ati amepata majina ya watu. Hawa watu ni bure sana, wako chini.